Amani iwe juu yako mtazamaji wa Dar24. Mimi naitwa Dau Kasomba na tumepita katika kibanda umiza usiku kabisa leo. Tumekuja kuangalia fainali baina ya Liverpool na Chelsea. Hii ni UEFA Super Cup inakutanisha mabingwa wawili, nikiwa namaanisha bingwa wa UEFA ambaye ni Liverpool na bingwa wa Europa. Wanacheza mtanange hapa, mwisho siku tunampata bingwa wa UEFA Super Cup. Na mechi huku uswahilini wanavyotazama bwana, wanaweka vibanda ama maukumbi ya kitaani huko mitaani mitaani, wanaweka mabenchi, watu wanakaa wanatazama mpira, wanaenjoy, wanafurahia soka, burudani, si unajua. Kwa hiyo tukaona si haba tupite huku Kinondoni tuzungumze na raia na tuangalie namna gani ambavyo wao wanaweza katoa tathmini kuhusiana na mchezo huu wa leo. Mfumo mzuri kabisa ambao mimi ninautumia, lakini pia nakukumbusha na wewe uweze kuutumia katika shughuli zako za kutuma pamoja na kupokea pesa ni mfumo wa M-Lipa. Mfumo huu umeunganishwa na huduma za mitandao yote ya simu kwa kutuma na kupokea pesa. Unaweza ukatafuta kupitia tovuti yao ya www.mlipa.co.tz. Kama ni hiyo pia unaiona kidogo ni kipengele, unaweza ukafuata Instagram mlipa_tz na kuweza kujua namna gani ambavyo wanavyofanya kazi, lakini pia na namna gani ambavyo unaweza ukafurahia huduma hii. Mimi naitwa Dau Kasomba na nyuma ya kamera amesimama Lax. Hapa na mashabiki tutazungumza nao na tutajua tathmini yao. Bwana kwaje?
Poa poa.
Majina yako nani?
Naitwa Kevin.
Wewe bwana shabiki ya Liverpool au Chelsea?
Mimi nashabikia Liverpool.
Unajisikiaje kuibuka na ushindi ambapo mli nusu nusu mpoteze?
Ah, ushindi kutokana na mipango ya kocha ndio maana tumeshinda.
Wanasema mmebebwa.
Ah, hamna mpira wengine.
Goli mbili zimekataliwa.
Hapana.
Asante mwanangu. Mjomba anaitwa nani? Mzee anaitwa nani?
Twa Juma bwana.
Wewe Liverpool ama Chelsea?
Liverpool tu.
Unaweza ukazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mchezo wa fainali, hautabiriki hata siku moja. Kwa hiyo bingwa anafanikiwa dakika 90 au 120.
Wanasema mmebebwa.
Hapana.
Penati mbili.
Hapana.
Magoli mawili yamekataliwa.
Hapana, hiyo ni mapenzi tu ya soka. Kila mtu anaweza akasema, mbona sisi tumekataliwa goli au?
Lakini mawili wao wameshinda, unajua.
Sawa, ni mapenzi ya mpira hayo. Kila mtu anapenda timu yake. Mimi nina furaha leo Liverpool kuchukua ubingwa.
Inaleta taswira gani katika kinyang'anyiro sasa cha ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza?
Inaleta taswira kwamba bingwa ni Liverpool. Hata kwa ligi kuu ya Uingereza na mtabiri Liverpool kwa mwaka huu.
Asante. Asante. Bwana, kuna mjomba hapa mmoja bado bwana. Inakuwaje mzee?
Poa, vipi mama?
Kama kawaida.
Shwari, niambie.
Wewe bwana, Liverpool ama Chelsea?
Mimi Chelsea mwanangu.
Niko natafuta mashabiki wa Chelsea. Unaweza kwanza ukanipa tathmini fupi ipi kuhusiana na mchezo wa leo?
Mi bwana, timu yangu imecheza vizuri sana kuliko hata Liverpool. Kwa hiyo imecheza vizuri.
Sababu yani viashiria vipi unavyoonyesha kama mmecheza vizuri?
Yaani imecheza vizuri kwamba sijategemea kama ingecheza vizuri kama ilivyocheza. Kwa hiyo yale matokeo ambayo yamejitokeza ni moja ya mchezo tu, lakini kuhusu kucheza vizuri tumecheza vizuri.
Pengine Liverpool waliwadharau kwa sababu mmetoka kupigwa 4 na Manchester, akasema hawa watoto tu leo watakaa.
Hamna, hawajatudharau. Ni tumewazidi tu kimpira kwa sababu wao Liverpool wa master wao wote wamecheza. Na sisi kama unavyojua tumeingia na wachezaji wapya wapya.
Mlikuwa mnalalamika kwamba zile goli mbili zilibidi ziwe zenu kabisa.
Sasa zipi hizo?
Offside zile.
Zile kisheria ni offside kweli. Kisheria ni offside kweli. Referee hajapendelea mwanangu.
Sasa unamshauri nini Frank Lampard? Mchezo wa pili anapoteza. Wa kwanza akapoteza kwenye ligi, wa pili Super Cup kapoteza, pengine angeanza vizuri angechukua ubingwa.
Najua Lampard ndo kwanza akachukua timu kwa na mipango yake. Simuona anawachezesha vijana. Akaachana na wazee anawachezesha vijana. Kwa hiyo ana mipango yake. Mimi nasema tumwache tu.
Hebu wape neno la ushauri mashabiki wenzako baada ya hili la kumwacha.
Mashabiki wa Chelsea watulie, watulie wamsikilize kocha anafanya nini. Lakini wakiingilia mambo ya kocha ndo unakuta anapoteana. Lakini mimi naona ana malengo mazuri tuna timu yetu Chelsea.
Asante. Bwana mjomba, habari za saizi bwana?
Poa, mambo vipi?
Wewe ni shabiki wa Chelsea ama Liverpool?
Mimi majogoo Liverpool.
Majina yako nani?
Mimi naitwa Hussein almaarufu Mboto, watu wanafanisha na Mboto.
Kweli. Mimi nataka tathmini fupi kuhusiana na mchezo wa leo kutoka kwako.
Mchezo wa leo sisi mwalimu ulikuwa unaisha mapema. Sema ana mtindo huyu kocha wetu sisi anajaribu jaribu timu. Mechi siku zote sisi tunajua anaanza Firmino, Mane, Salah. Sasa leo kawaweka wawili. Kamweka Mane na Salah, Firmino kamwacha nje. Nilikuwa sijui plani yake anamaanisha nini. Lakini tunashukuru Mungu katika uwanja sisi tuna historia nao. 2005 tulipigwa 3-0 na AC Milan. Nililia sana lakini mwisho wa siku tukawa mabingwa. Na msimu huu tumekuja tena tumechukua ubingwa kwa njia ya mikwaju ya nani vile vile.
Mlikuwa mnalaumu sabu ya Sadio Mane Kutoka kuingia Divock Origi ambaye hakuonekana amefanya chochote, mwisho wa siku alikuwa amesimama tu pale mbele.
Penalty.
Pengine labda angetoka Salah, wengi wenu walikuwa anataka hivyo ili aingie Origi au aingie Shaqiri.
Hamna hilo, mimi siwezi nikamwingilia mwalimu kwa sababu Mane sawa, mabeki walikuwa hawapandi, lakini Origi naye ana upepo ndani ya mechi hizi nne toka kuanzia nusu fainali ya Champions League mpaka fainali ana upepo, ndio maana kaamua bora Mane atoke nje, kwa sababu mechi zipo nyingi, kuna mechi 38 za ligi mbele. Kwa hiyo sisi leo tumecheza fainali Jumamosi saa 11 na Southampton. Southampton wenzetu wamekaa tu wanatusubiri sisi. Kwa hiyo lazima mwalimu aangalie nani acheze nani asicheze. Katika mechi ya Jumamosi lazima Shaqiri atacheza, huyo Origi atacheza, Mane atacheza. Kwa hiyo wasipende kumwingilia mwalimu. Sawa, ndio mashabiki tunakuwa tunaumia na timu yetu, lakini ndio mpira inavyotokea.
Pengine watu wanasema kwamba leo japokuwa Chelsea hawana kikosi bora sana, lakini waliwapa wakati mgumu mpaka wamewapeleka penati, labda mechi ingeisha katika dakika 90 tu.
Mpira upo hivyo ndugu yangu, mpira upo hivyo. Mechi ya Manchester na Chelsea nimeiona mwanzo mwisho. Manchester walitumia nafasi, Chelsea ukiangalia walipiga mpira mwingi sana. Sema nafasi walizotumia wameshindwa kuzitumia. Lakini Manchester walikuwa wanatumia nafasi. Wanawaacha Chelsea wanacheza, wakipata wanapiga counter. Ndio magoli walofunga Manchester. Ukiangalia ule mpira asilimia nyingi Manchester magoli yao ya counter attack ndio wamefunga yale magoli. Kwa hiyo mimi huyu kocha Frank Lampard namwamini. Leo Chelsea amecheza mpira mzuri. Subiri tuangalie hizo mechi za mbele, lakini Chelsea atakuja kuwa mbaya sana baadaye. Kwa huu mpira tunaoona leo, kama itaendelea atakuja kuwa mbaya sana baadaye.
Nyie mna uhakika kutetea taji la UEFA na kuchukua EPL?
UEFA sina uhakika nao, kwa sababu UEFA kuchukua mara mbili mfululizo au mara tatu unatakiwa uwe na kikosi kipana.
Mmepwaya sasa hivi.
Sisi kikosi chetu sio kipana. Mwaka jana tumepata kama upepo kama mwaka juzi tumefika mpaka fainali, lakini mwaka jana Mwenyezi Mungu ametujalia tumechukua kombe na Super Cup tumechukua kombe lingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa Uturuki sehemu yetu sisi 2005 tumechukua kombe na 2019 nashukuru Mungu tumechukua kombe.
Wanakuita nani wewe?
Yaani wananiita mimi kipengele sana yani.
Kipengele.
Yaani kwamba kuna vipengele kama vote ndio maana ni kipengele hapa.
Bwana, nipo na Kipengele hapa. Wewe ni shabiki wa Chelsea ama Liverpool?
Yes boy. Ah, hii ni Man U baba. Japo tu nimeona nilijionea yani, ila nimekubali, unajua sikubali kushindwa sio mshindani. Kwa hapo hivi kwa game hilo hapo, ila angekuwa kama Man U kidogo ingekuwa ni big point kwangu.
Yeah. Kwa hiyo leo umekuja kuishabikia Chelsea ama Liverpool?
Ah, it's not my point yani, kwa sababu hizo ni timu za mashabiki wenzangu, kama mimi shabiki wa Man U, lakini wao ni mashabiki wa Liverpool na mashabiki wa Man Chelsea. Kwa
Liverpool kaibuka na ushindi, una lipi la kumwambia?
yani ni mipango ambayo imepangwa, kwa sababu mpira ni dakika 90 kama unavyoona dakika hizo hapo, ambao mmoja ndo amewanyima wenzao point. Kwa hiyo kwamba pale yule mmoja ingekuwa vipengele vingine, amini kwamba vipengele viko vingi. Kwa sababu gani? Pale vile mchizi alifikiria mpaka kwanza, mpaka kamera ilimzumu vizuri, yani na mawazo na akili ilivyokuwa na fikra, na mimi na upeo wangu nilikuwa namuona, nilikuwa na matumaini kwamba angefika mbali, labda hata ingekuwa raundi zingine, lakini aliwaangusha wenzake. Sio mbaya, labda mapenzi ya Mungu pia, kwa sababu kuna kufungwa na kushinda. Yeah, Liverpool wako vizuri, wote wako vizuri, ila
Unamzungumziaje Gaucho?
Gaucho, Gaucho naongelea mtu mwingine ndugu yangu.
Angekuwepo ungekuwaje leo?
Ah, hapana, sio kitu cha kuongea hicho, ni kipengele kaka. Unamjua mwenyewe Gaucho mambo yake.
Bwana, niko na Kipengele hapa, majibu yake mazuri.
Hichi kipengele kweli? Ah, au tumepindisha kaka?
Hatujapindisha.
Ah, ina kukataaga hiyo.
Je, pengine labda Gerrard angerudi?
Gerrard tena kaka. Sema sio timu zangu ile unanipa majina ila wote najua vipengele vyao, kwa sababu kila mmoja anasimama katika kipengele chake. Kazi ya Gerrard sio poa ndugu yangu.
Bwana asante. Bwana asante.
Nakubali kaka.
Hii ni Soka Base kutoka mitaa ya Kino Clan. Nimezungumza na washikaji na umepata kufahamu, na mchezo umeisha kwa Liverpool kuibuka washindi kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Chelsea, ambapo matokeo ya awali ilikuwa 2-2. Magoli ya Chelsea yalifungwa na Jorginho pamoja na Giroud, lakini magoli ya Liverpool yalifungwa na Sadio Mane. Mlipa ndio mfumo sahihi na bora kabisa kuweza kufanya miamala yako ya kifedha. Mfumo huu umeunganishwa na huduma za kutuma pamoja na kupokea pesa kwa mitandao ya simu yote nchini Tanzania. Unaweza ukatafuta kupitia tovuti yao ya www.mlipa.co.tz, na pia vile vile unaweza ukatafuta kupitia Instagram @mlipa.
_tz. Mimi naitwa Dau Kasomba, nyuma ya kamera amesimama Lax. Hii ni Soka Base. Asante sana.